Kwa hiyo katika siku ya leo kuna kitu ambacho nataka nikizungumzie. Kwa upande mmoja kikupe picha ya vile ambavyo adui anafanya ili kuzuia mafanikio ya mtu ambaye amekusudia. Lakini kwa upande wa pili kikupe picha jinsi ya kukabiliana na hali kama hizo zinapotokea. Kwa hiyo katika mchana wa leo ujumbe wetu una kichwa kinachosema na tuwatendee kwa akili. Hebu tuseme wote, na tuwatendee kwa akili. Sauti hiyo haitoshi, turudie tena, na tuwatendee kwa akili. Kwa sauti kubwa zaidi, na tuwatendee kwa akili. Kutoka sura ya kwanza. Kutoka sura ya kwanza. Wengi wetu tunamkumbuka Yusufu ambaye alikuwa kule Misri. Ni kati ya watu ambao walipita katika mapito. Ni kati ya watu ambao walipita katika changamoto kwenye maisha yao. Na kile ambacho kilimkabili Yusufu ni baraka ambazo Mungu alimupa kama ahadi kupitia maono, kupitia ndoto. Mungu alimpa ahadi za baraka. Na unajua ahadi zile zikampeleka kwenye changamoto nyingi, na akapita katika mapito mengi, na akasimama akibaki kuwa Mkristo na akibaki kuwa mtu mwaminifu katika mambo ya Mungu aliyemwamini. Sasa alipofika Misri kuna mengi yalitokea. Lakini katika yote ambayo yalitokea baadaye alipata upenyo. Nimeuzungumzia huu upenyo wakati uliopita. Wakati uliopita nilizungumzia huu upenyo nilipokuwa nazungumzia ile nguvu ya kuambatana. Alipofika aliambatana na watu mbalimbali bila kujalisha kwamba ni matajiri kama kina Potifa, lakini pia kule gerezani aliambatana na wafungwa pia, na akawa katika hali fulani akiendeleza mambo ya kiroho na mambo mengine akiwa kule. Baadaye akapata upenyo. Niliuzungumzia upenyo wa Yusufu kwamba ulitokana na mnyweshaji, haukutokana na wasomi wakubwa, haukutokana na watu wenye degree 3 ama 4. Umetokana na mnyweshaji. Na nilimzungumzia mnyweshaji wakati uliopita kwamba alikuwa ni mtu wa namna gani. Na baada hapo huyu mnyweshaji alimtaja Yusufu mbele ya Farao, na alipomtaja alikuwa anataja CV ya Yusufu. Yaani Yusufu jamani ni mtu wa jinsi hii, yeye ameokoka, yeye anampenda Mungu, anajua kutafsiri ndoto na maono, anajua hivi. Huyu Yusufu tulipokuwa gerezani tumefungwa, alitufundisha mambo mengi, alitafsiri ndoto zetu. Alipokuwa anamtaja moja kwa moja, Yusufu akapata ule upenyo kwa sababu waliambatana na yule mtu. Uambatano wao ulitokana wakati wakiwa gerezani, alimwambia unapotoka ukanikumbuke, usije ukanisahau, ukanikumbuke, ukanitaje kwa Farao kwamba nimefungwa kimakosa, ukanikumbuke. Ilikuwa sehemu ya kuambatana. Na kule walipofika kwa Farao, alipomtaja Farao akamwita Yusufu. Na alipomwita Yusufu, nilikwambia wakati uliopita kwamba upenyo wako hauhitaji kwamba mpaka uwe msomi sana, lakini hatukatai watu kusoma. Upenyo wako si mpaka uwe na fedha nyingi, si mpaka uwe maskini sana, si mpaka uwe na hali fulani, kwamba uwe mweupe ama mfupi, mnene au mwembamba. Hapana, kwa sababu upenyo wako wewe unamtegemea Mungu aliye hai. Haleluya. Unamtegemea Bwana wa mabwana. Yusufu alipofika pale, angalia, mbele ya Farao, mawaziri walikuwa pale, watu wakuu walikuwa pale, wenye vyeo walikuwa pale, wasomi walikuwa pale. Kijana mdogo tu akaja akaketi pale. Alipoketi, Farao akamwambia, nilikwambia nguvu ya Farao. Soma tu kwenye maandishi hivi kawaida. Farao akasema ni kati ya falme zilizokuwa na nguvu nyakati zile. Huwezi kusimama mbele yake ili mradi, huwezi kuketi mbele yake ili mradi. Lakini Mungu akishasema ndiyo, hakuna awezaye kusema hapana. Hakuna. Yusufu akaketi.
Kamwambia Yusufu, wewe ndiye Yusufu? Akasema ndiyo. Nimepata habari zako, tumeelezewa habari zako kwamba waweza kutafsiri ndoto, waweza kuzungumzia maono, waweza kuzungumzia hivi. Sasa kuna ndoto ziko hapa zimenikabili mimi mfalme. Kwa hiyo nimekuita ili tuweze kuona tafsiri zake zikoje, maana tumepata habari wewe unaweza. Yusufu akasema, mimi binafsi kwa akili zangu siwezi, lakini yule ninayemwamini, lakini huyo aliyeumba mbingu na nchi, lakini huyo ninayemtumikia, lakini huyo ninayemkiri kwamba ni Bwana, atampa Farao majibu ya amani. Haleluya! Atampa Farao majibu ya amani. Farao akaeleza ndoto zake. Alipoeleza ndoto zake, mawaziri walishangaa, viongozi wengine walishangaa. Unajua, na Farao pia alishangaa wakati Yusufu anatoa tafsiri. Na alipokuwa anatoa tafsiri, alipomaliza kutoa tafsiri, akatoa na ushauri nini cha kufanya wakati ule. Farao akasimama akasema, tupate wapi mtu mwenye hekima na akili kama wewe? Haleluya! Tupate wapi? Na unajua katika ushauri alisema Farao na atafute mtu atakayesimamia mambo hayo. Na Farao akasema, tutapata wapi mtu? Kwa sababu Mungu amekufunulia haya, kwa sababu Mungu amekuonyesha haya, kuanzia leo wewe ndiye utakayeyasimamia. Natangaza rasmi hapa, wewe ni waziri mkuu kwenye hii nchi. Hebu piga makofi kwa Bwana wa mabwana. Kutoka kifungoni moja kwa moja mpaka kuwa waziri mkuu wa nchi. Kutoka gerezani moja kwa moja mpaka kuwa waziri mkuu katika nchi. Ilikuwa ni kitu cha ajabu. Na unajua story unaijua na umeshawahi kuisikia. Baadaye familia yao ilikuja, walipata mema. Sitaki kueleza huko maana kuna kitu ambacho nakiendea mchana wa leo. Walikuja familia yao, walipata mema, waliishi vizuri, maana Yusufu ni mfalme, ni waziri mkuu katika ile nchi. Yeye ndiye anamkaimu yule Farao. Mambo yalikwenda vizuri, maisha yalikuwa ni mazuri. Walikaa kwenye nchi nzuri inaitwa Gosheni, wakawekewa pale Gosheni wakae, pana majani ya kutosha, pana vyakula vya kutosha, kila kitu ni chema na mambo mengine. Maisha yakaendelea, yakawa vizuri kabisa. Lakini kuna wakati ambapo kama maisha yalivyo, Yusufu aliondoka, Yusufu alikufa. Na alipofariki Yusufu, hapo ndipo kuna kitu kikatokea. Sasa nataka tukiangalie leo mstari wa 8 mpaka wa 11.
Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 11. Basi akainuka mfalme mpya akatawala Misri, asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili.
Haya na tuwatendee kwa akili. Hebu tuseme wote, na tuwatendee kwa akili.
Na tuwatendee kwa akili.
Rudia tena, na tuwatendee kwa akili.
Na tuwatendee kwa akili.
Mara ya mwisho, na tuwatendee kwa akili.
Na tuwatendee kwa akili. Wasije wakaongezeka tena, kukatokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithom na Ramesesi.
Asante sana. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Aliinuka mfalme mwingine. Na huyu mfalme alipoinuka, yeye hakuwa anamjua Yusufu, hakuwa anajua habari zake, hakuwa anajua mambo yake na mambo mengine. Na alipoinuka huyu mfalme akasema hivi, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Nataka nikuonyeshe kitu fulani, kwa sababu hii ni mbinu ambayo shetani anaitumia. Yusufu alikuwa mtu ambaye amebarikiwa, lakini pia kupitia Yusufu taifa la Israeli lilikuwa limebarikiwa. Wana wa Israeli walikuwa wamebarikiwa, maisha yao yalikuwa yako vizuri, Maisha yao yalikuwa ya amani, maisha yao yalikuwa yako salama. Anasema angalieni wana wa Israeli. Baada ya kusema kwamba, angesema angalieni wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Kuna mambo mawili yanatajwa. Hao wana wa Israeli, jambo la kwanza ni wengi, lakini jambo la pili wana nguvu kuliko sisi. Haleluya. Nataka uyaone hayo kwa sababu yatakusaidia. Unafahamu katika ulimwengu wa kiroho, wewe ndiye unajiona kama ulivyo. Wewe ndiye unajiona mnyonge. Wewe ndiye unajiona huna kitu. Wewe ndiye unajiona masikini. Wewe ndiye unajiona vile. Lakini upande wa pili wa shetani hawakuoni vile, kwa sababu wao wanapoliangalia neno wanaona kwamba mmoja atafukuza elfu. Yaani kwa maneno mengine, wanapokutazama wanaona wingi. Ni wewe tu unajiona uko peke yako, lakini unalo jeshi la malaika ambalo limekuzingira. Ni wewe tu unajiona uko peke yako, ni wewe tu unajiona vile, lakini upande wa pili wa adui haukuoni vile. Unakuwa na tofauti. Lakini jambo la pili anasema tena wana nguvu kuliko sisi. Hawa wana wa Israeli walipewa kasehemu fulani ka Gosheni tu. Walikuwa wanaishi pale Gosheni kama jimbo fulani, wanakaa hapo Gosheni. Lakini anasema tena wana nguvu kuliko sisi. Ninalipenda hili kwa sababu wana wa Israeli wanatuwakilisha sisi ambao tumeokoka. Wewe hapo una nguvu kuliko nguvu za upande wa pili. Una nguvu kuliko zile nguvu upande wa mapepo na shetani. Wana nguvu kuliko sisi. Angalia, Yesu alisema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Yesu alitoa hiyo amri. Yesu alitoa hiyo mamlaka. Biblia inasema mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa mimi, na hayo mamlaka nawapeni ninyi. Unapotembea katika wakati wowote, lazima ufahamu wewe ni mtu mwenye nguvu. Sikiliza nikwambie, yawezekana umetoka kwenye ukoo masikini, sikatai. Yawezekana kweli hujasoma, sikatai. Yawezekana kweli wewe ni masikini, huna fedha za kutosha, sikatai. Lakini upande wa pili wa adui haukuoni hivyo. Anasema wana nguvu kuliko sisi. Angalia wakati Gideoni anaitwa na Mungu. Wakati Gideoni anaitwa, alipotokewa na malaika, alipoitwa, anaambiwa usiogope e shujaa. Akasema sasa mnasema mimi ni shujaa wakati sisi unajua ndio watu masikini zaidi na kabila letu ndio dogo, lina watu wachache kuliko kabila lingine na mambo mengine. Vile ambavyo unaonekana katika ulimwengu wa kiroho, wewe unaonekana tofauti. Na katika mchana wa leo nataka niliweke hili ndani yako. Shetani anapokuona hakuoni peke yako, anaona wingi mliopo. Lakini sio hilo tu, hakuoni hivyo tu, anaona nguvu ulizonazo. Wewe una nguvu kupita kiasi vile ambavyo unafikiri. Umepewa mamlaka, umepewa nguvu kuliko malaika, umepewa, una nguvu kuliko wachawi, una nguvu kuliko waganga, una nguvu kuliko mizimu, una nguvu. Wewe ni wa kipekee. Hebu sema mimi ni wa kipekee. Sema mimi ni wa kipekee. Sema tena mimi ni wa kipekee. Sasa hili jambo shetani anajua kwamba watu hawajui sana hii. Kwa hiyo angalia, huyu anasema hivi, huyu mfalme akawaambia, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Mstari wa 10, haya na tuwatendee kwa akili. Tusipotumia akili tutakwama. Anasema haya na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka. Tuseme hayo maneno, wasije wakaongezeka. Rudia tena, wasije wakaongezeka. Sema tena, wasije wakaongezeka. Ahadi za Biblia, ahadi za Mungu ziko tele. Utafanikiwa, utapenya, Utapita wapi? Utapata hili, utapozaa, utaongezeka, utafanya. Anasema tuwafanyie kwa akili. Hawa watu ni wengi kuliko sisi, lakini wana nguvu kuliko sisi, ila tuwafanyie kwa akili wasije wakaongezeka. Kitu cha kwanza ambacho shetani anashughulika nacho kwenye maisha ya watu ni kuzuia maongezeko. Haleluya. Maongezeko ya kiuchumi, maongezeko ya kifamilia, maongezeko kwenye ndoa yako, maongezeko ya watoto, maongezeko ya kihuduma, maongezeko. Anasema tuwazuie wasije wakaongezeka. Anaweza kawa yeye anashughulikia idadi ya watu kwamba wasije wakaongezeka, lakini lazima ujue anashughulikia pia uchumi wao usije ukaongezeka. Anashughulikia pia vipawa vyao visije vikaongezeka. Anashughulikia pia huduma yao isije ikaongezeka. Anashughulikia pia wasije wakaongezeka. Haleluya. Ndio maana mama amepata mzigo, naona huo mzigo uko vizuri, kwamba mwaka ujao ili kanisa linakwenda kuongezeka na kufungua matawi. Sema amen. Yes, wasije wakaongezeka, tuwazuie. Kwa hiyo unapoona kwenye kazi hujaongezwa mshahara, unaweza kuona tu ni kawaida. Anazuia mshahara usiongezeke. Hujapandishwa cheo. Anazuia usije ukaongezeka cheo. Anasema wasije wakaongezeka. Hili ni jambo la kwanza ambalo Farao huyu aliyeinuka asiyemjua Yusufu analishughulikia. Mstari wa 10. Haya na tuendelee kwa akili. Wasije wakaongezeka. Tena ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu. Jambo la pili ambalo analishughulikia, wasije wakashikamana. Hebu tuseme wote, wasije wakashikamana. Shughulikia, sema tena, wasije wakashikamana. Wakati uliopita nizungumzie hiyo nguvu ya kuambatana. Anasema wasije wakashikamana. Iko nguvu ya kipekee, kuna upenyo wa kipekee, kuna mafanikio ya kipekee wanaposhikamana. Kama ni kwaya ikishikamana, watu wa sifa na ibada wakishikamana, wanawake wa Betheli wakishikamana, vijana wa Betheli wakishikamana, wachungaji wa Betheli wakishikamana, praise and worship wakishikamana. Yani anasema wasije wakashikamana. Angalia, anasema na adui zetu. Adui zetu ni wapi? Kwa sababu yeye huu ni upande wa pili wa adui, ni upande wa pili wa shetani. Yule ambaye utashikamana naye wewe ni adui wa shetani. Kwa sababu hiyo bado ni adui wake, na yule mwingine utakayeshikamana naye ni adui wake, na yule ambaye utashikamana naye ni adui wake. Kwa hiyo ni kama hapa nilipo mimi, mimi ni adui labda wa shetani, nisije nikashikamana na adui mwingine ambaye ni Elisha wa shetani. Wasije wakashikamana na adui zetu. Angalia, anasema wasije wakashikamana na adui zetu. Ni kitu ambacho anashughulikia mambo makubwa sana hapa kuliko vile ambavyo unaweza kufikiri. Ni mtu mwenye cheo, mwenye nafasi, rais wa nchi, mfalme wa nchi. Anaongea maneno, ni maneno muhimu sana, na anayaongea sijui wapi, labda kwenye baraza la mawaziri, labda wakuu wa mikoa amewakusanya hapa, labda wakuu wa wilaya amewakusanya hapa, ndio anaongea maneno haya. Anasema wasije wakashikamana na adui zetu. Ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu katika nchi hii. Mstari wa 11, basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese. Nataka ulione hilo. Wakaweka wasimamizi juu yao wawatese. Mapito unayopitia na changamoto unayopitia, kuna msimamizi anayeshughulikia. Kuna msimamizi anayeshughulikia usipate kazi. Kuna msimamizi anayeshughulikia usipate ada. Kuna msimamizi ambaye anashughulikia, yani huyu anashughulikia, yeye ni msimamizi, amewekwa pale kwamba wewe utasimamia huyu dada asiolewe. Basi kila ukifanya hivi, wachumba wanakuja mpaka wanalipa mahali na bado inavunjika.
Mipango inapangwa, inatangazwa, hata mpaka uchumba unatangazwa, lakini mbeleni unavunjika. Yaani vitu vinakwenda, unaahidiwa kazi, unapeleka CV zako, unapeleka vyeti vyako, unaambiwa njoo tarehe fulani uchukue nafasi hii. Wakati siku ile ukifika pale, unaambiwa tumefikiria kwamba kwa kweli tumeona kuna msimamizi anashughulikia, kuna wasimamizi. Hawa ni waajabu. Ndio maana katika maombi yako lazima utafute kuwapiga, lazima utafute kuwaangusha, lazima utafute kuwashinda. Wasimamizi ni wasimamizi. Kuna wakati fulani sisi Tanga nyumba yetu ilipata changamoto kwa sababu watu wa barabara ilikuwa inapita mahali ambapo barabara itapitia. Niliwaambia ushuhuda wakati uliopita. Na ilipokuwa inapitia pale katika ile barabara, kwa hiyo itabomolewa. Kwa hiyo kwa sababu itabomolewa, mama yetu, watoto wote tumetawanyika mikoani, wengine wako Dar es Salaam, wengine tuko Moshi, wengine hivyo. Lakini mama yetu, baba alishafariki. Mama yetu atakosa pa kukaa, labda na mjukuu mmoja au wawili anaokaa nao. Kwa hiyo atakosa pa kukaa. Kwa hiyo mipango ikafanyika, tukajenga nyumba kwenye mji mwingine. Kwenye mji mwingine, kijiji kingine yani. Ndio ambako tulipata kiwanja, ndio tukajenga nyumba nyingine ambayo inatosha yeye kukaa na mjukuu mmoja au wawili. Kwa hiyo tulipojenga, mipango ikaenda vizuri, kila kitu. Wakati tunakaribia sasa, ni wakati yani wa kumhamisha umefika, wakati tunakaribia, yakainuka maneno kwenye kile kijiji ya ambayo yako kinyume. Anataka amhamishe mama yake, anampeleka wapi? Lazima yeye akumbuke mama yake kazaliwa hapa, kakulia hapa, lakini yeye pia akumbuke kwamba yeye amezaliwa hapa, amekulia hapa, ni mtoto wa hapa, yeye amesoma hapa, anakwenda wapi? Anapomhamisha mama yake, ina maana yeye hatarudi tena hapa. Hajui wajomba zake tupo, hajui shangazi yake wako hapa. Yakainuka maneno yalikuwa ni kinyume kabisa ya kukatisha tamaa, yanayotaka nisimhamishe yule mama, nimwache. Yani kwa wao wako tayari ateseke, akose nyumba ya kukaa namna hiyo, wao kwao ni raha mustarehe kuliko ahame kwenda kijiji cha jirani. Yani utoke hapa Kitandu uwe kama unahamia Boma, yani kuliko ahamie Boma. Kijiji kizima kikapiga kelele. Hawa ni wasimamizi. Anasema bora angemkodishia hapa, anasema bora angejenga nyumba ya miti hapa au ya matope, lakini anasema, wakasema kila kitu. Lakini sasa kwa sababu najua mambo ya vita vya kiroho na mke wangu, hatukusikiliza. Tukasema bado atahama. Siku zikaendelea, nyumba ikikamilika, tarehe ya kuhama ikafika. Ilipofika tarehe ya kuhama, tukampigia simu, tafuta gari ya kukodisha ubebe vitu vyako. Hiyo gari tuambie ni shilingi ngapi kukodisha kutoka mahali fulani kuingia kwenye kimji fulani, hapo mahali ambapo tutakukuta tukupokee pale, tukupeleke kwenye nyumba mpya. Nani akatafuta gari, mipango ikikamilika, gari wanasikia piga kelele. Na sio kwamba hawa wasimamizi ni watu baki wa ili mradi, hapana. Wengine ni ndugu wa karibu, wengine ni wajomba tu, wengine ni shangazi tu, wengine ni watu wa karibu, lakini kwa sababu ni wasimamizi, yani wasimamizi katika ulimwengu wa kiroho, wanapotembea na wewe na kuongea ni wajomba tu, wanapoongea na wewe ni mashangazi tu, lakini ni wasimamizi, wanasimamia, yani wanasimamia mabaya, upate mabaya, ni wasimamizi. Kwa hiyo usifikiri kwamba unaposema labda nasema watu wa ajabu, wa kawaida, ndugu zako wengine. Mimi mmoja ambaye alikuwa anapinga hili jambo ni binti ambaye tumezaliwa naye. Bwana asifiwe sana. Baba mmoja mama mmoja. Ni wasimamizi. Na unajua tarehe ikafika. Ilipofika mimi natoka huku, najua kama nikifika kile kijiji namkuta mama pale keshafika, na ile gari walishasema shilingi ngapi, nimeshamtumia walipie kila kitu. Najua namkuta pale. Wakati tunakwenda tunapiga simu, anasema bado sijatoka. Ile gari kuna mahali imepeleka mzigo, wamesema itarudi ndio inichukue. Mpaka tukafika lile eneo la tukio pale, hajatokea. Tunapiga simu tunauliza, wasema ile gari haijarudi lakini itakuja. Tunategemea kuja, lakini tunategemea saa zinakwenda. Baadaye nikamwambia mama, sasa hapa kwa sababu kuna hawa wasimamizi tunawajua. Hawa wasimamizi tukiendekeza huyu hata hama, saa zitaenda na usiku utafika. Hawa wasimamizi ni waajabu. Hawa wanaweza wakazuia pia usiende shule. Siku ile ya kwenda shule ndio siku ada ikaibiwa ndani. Hawa wasimamizi huwa ni watu wa ajabu. Wanaweza kasimamia usisome.
Siku ile ambayo unataka kwenda shule kuripoti, baba yako mzazi ndiye akafariki, ili usiripoti. Huwa ni waajabu, wanafanya lolote. Kwa hiyo nilipoona hivyo nikamwambia mama, sasa hamna shida, wao wasimamie mambo yao, tunakwenda sisi wenyewe kumchukua. Sema amen. Kwa hiyo nikawasha gari, tukaenda pale kwenye kile kijiji. Tulipoenda namna hii, tuko na gari, watu wanashangaa shangaa, he he, wamekuja, he he. Ile gari haijafika. Tukamwambia chukua vitu, pakia, pakia, pakia ndani. Tukapakia vitu wenyewe ndani ya gari, tukamaliza. Tulipomaliza watu wa mtaani wanaangalia na majirani wanaangalia, nikawasha gari, tukaondoka. Haleluya. Akahama kwa jinsi hiyo. Tuweke wasimamizi. Hawa wasimamizi wahakikishe hawaongezeki ya watu. Hawa wasimamizi wahakikishe nguvu zao zinadhoofika. Anasema tuweke wasimamizi. Mstari wa 11, basi wakaweka wasimamizi juu yao, wawatese kwa mizigo yao, wawatese kwa mizigo yao. Wanatumia ule mzigo ulionao. Kama ni umasikini, wanatumia huo kukutesa. Kama ni kuto kusoma, wanatumia hiyo kukutesa. Kama ni kansa ya familia inafuatilia familia, wanatumia hiyo kukutesa. Kama ni ukosefu wa ada, wanatumia hiyo kukutesa. Yani wawatese kwa mizigo yao. Na wana wa Israeli waliteseka, waliteseka. Ni ajabu sana, waliteseka. Hii ni mbinu ambayo anaitumia shetani. Anasema tuwatende kwa akili. Adui anapokutazama anakuona tofauti, anaona uwezo wako, anaona mamlaka. Anasema na tuwatende kwa akili. Unajua, ngoja nikwambie watu wa Mungu, si kila kitu kinahitaji kiroho, kiroho, kiroho. Kiroho ni kizuri, lakini mengine yanahitaji akili. Akili kabisa. Hivi kwa mfano, ili usinywe pombe unahitaji rohoni mpaka unene kwa lugha? Au ili usivute bangi, ukishaona bangi useme rika bashakala mosidiboka raba raba raba, bangi najua ni mbaya. Unahitaji kunena kwa lugha wakati unatongozwa. Si unatongozwa unasema ramba sekambasika, namwona shetani ndani yako, rima sikilia masoko, nimekataa uzinzi. Hamna akili. Hebu sifanya hivi, sema akili, sema akili. Ni akili tu. Juzi tukiwa na kikao cha wachungaji hapa, wachungaji kutoka mikoani, wachungaji wetu, mchungaji mmoja alitupa ushuhuda huu, ulikuwa ni ushuhuda wa ajabu. Alikuwa anaeleza mambo fulani, lakini alipokuwa anaeleza baadaye akagusia hilo, akasema yeye alikwenda mahali fulani, na alipokuwa anakwenda mahali fulani akamkuta jamaa mmoja, labda ni mchungaji naye au ni mwinjilisti, anahubiri kwenye mtaa fulani. Lakini alipokuwa anahubiri akamwona, wakati amefika kwenye maombezi, anaombea wagonjwa na wenye shida, amefumba macho, akawa anataka kuombea katika jina la Yesu wagonjwa leo waponywe, na anahubiri mitaani, lakini amefumba macho. Anasema sasa alipofika pale, ghafla akamuona mwenye nyumba karibu na lile eneo, mwenye nyumba ametoka na panga, anakimbia pale ili akamkate yule mwinjilisti anayehubiri pale. Asema alipokuwa anakimbia hivi, asema ndani yangu nikasikia kitu kinapanda kwamba mtumishi atauawa pale. Unajua, asema akawahi pale, akafika akamkamata yule baba mkono aliyekuwa anatupa panga na akamkata mkono, akamweka huko, akatumia nguvu za ziada kumzuia. Na huyo mtumishi yeye bado yuko rohoni, alikuwa na sasa okay, sasa wale walikuwa na mambo yao, wachungaji walikuwa wanaongea kitu chao, lakini nilichokuwa nataka niseme nini? Sasa si unahubiri mfano kwenye basi, mfano unahubiri sokoni, unahubiri pale stendi ya mabasi. Kwani ukiombea wagonjwa lazima ufumbe macho? Si uko pale stendi pale, katikati ya stendi umeshapiga injili yako pale, unajisikia vizuri, umefanya kazi ya Bwana. Sasa nakwenda kuombea wagonjwa hapa stendi na nini, hebu wagonjwa wote Baba katika jina la Yesu, huko stendi. Vichaa wako pale, wavuta bangi wako pale, wapiga debe wako pale, wako nini? Kwani ukifumbua macho unafikiri maombi hayaendi? Bwana asifiwe sana. Angalia mazingira.
Tuko kanisani sasa, fumba macho. Nikisema fumba, fumba. Lakini sasa uko kule. Sasa akili lazima tu. Anasema kwa hiyo maongezeko ndicho kitu ambacho tuwatendee kwa akili, tuzuie maongezeko, kisha tuzuie mshikamano, wasishikamane. Unaweza ukapita kwenye mateso au kwenye shida, lakini kama umeshikamana na watu wengine, watu wengine wakakusaidia kutoka, wakakubeba. Ndio maana kanisa la Betheli hapa tunaishi kama familia. Maana yake shida yako ni shida yangu, tatizo lako ni tatizo langu. Siwezi kuona umekwama tu kabisa nikuache vile. Na wewe pia huwezi kuona mwenzako amekwama kabisa umwache vile. Kwa nini? Kwa sababu tunashinda hii hali katika jina la Yesu. Anasema, angalia, anazuia mshikamano, halafu baada ya hapo anaweka wasimamizi. Hebu sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Kila msimamizi aliyewekwa na yule mwovu shetani juu ya maisha yangu, mchana wa leo ninampiga kwa jina la Yesu.
Na yule mwovu shetani juu ya maisha yangu, mchana wa leo nampiga kwa jina la Yesu.
Ninamkataa kwa jina la Yesu.
Namkataa Kwa jina la Yesu.
Ameshindwa katika jina la Yesu.
Ameshindwa Katika jina la Yesu.
Sasa lengo anapoweka hawa wasimamizi na vitu vingine kama hivyo, anasema hivi, angalia mstari wa 11 tena. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithoni na Ramesesi. Lakini pale nyuma anasema kwenye mstari wa 10, haya na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena ikatokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Hebu tuseme wote, na kutoka katika nchi hii. Wanawatesa, wanadhoofisha nguvu zao, wanadhoofisha mshikamano. Anasema wasije wakapata nguvu wakiungana na maadui na kutoka katika nchi hii. Kuna hali inaweza ikakukabili, shetani hataki utoke. Kuna changamoto inaweza ikakukabili, shetani hataki utoke kwenye hiyo nchi, hataki utoke kwenye huo umaskini, hataki utoke kwenye hiyo laana, hataki utoke kwenye hiyo taabu, hataki utoke na kutoka katika nchi hii. Unaona anazuia, hilo ndio lengo, na kutoka katika nchi hii. Anasema tuwatendee kwa akili. Hili ni jambo ambalo ni muhimu sana. Tuwatendee kwa akili. Unapotaka kufanikisha mambo mbalimbali, ni lazima pamoja na kutumia mambo ya kiroho, pamoja na kutumia maombi na vitu vingine, lakini akili yako ifanye pia kazi. Unaweza ukaomba nyumbani upate kazi. Baba, katika jina la Yesu ninaomba nipate kazi, na leo nimefunga, ni siku ya pili. Hakuna shida. Hapo umekuwa rohoni, umefanya vizuri kuongea na ulimwengu wa kiroho. Baada ya maombi, toka, chukua hatua, tumia akili kwenda kutafuta kazi. Bwana asifiwe sana. Nenda ofisi hii ni ya TANESCO, ofisi hii idara ya maji, ofisi hii ni ya benki, ofisi hii ni ya, ingia. Wakifika pale waambie nimekuja natafuta kazi. Wanasema andika application, unaandika application. Ambatanisha vyeti, ambatanisha. Au uzoefu ulionao eleza. Na ukishaacha vyeti, acha pale, acha pale, acha pale, acha pale, sehemu 3 ama 4. Rudi kwenye maombi yako. Ukishaomba baada ya kama wiki moja, pita kule ulikoacha, fuatilia kwa akili kabisa. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna mambo ya kufanya kiroho, lakini kuna mambo ya kufanya kwa akili. Hapa anasema kwa akili kwa sababu hawa hawakuwa watu wa rohoni kabisa. Walikuwa ni wanatumia akili za kawaida. Akili za kawaida pia zitumike. Bwana asifiwe sana. Ni kama mtu ambaye anahubiri injili asubuhi mpaka jioni. Yaani saa 2 asubuhi anahubiri, anafanya kazi ya Mungu kwa kweli. Tumshukuru Mungu kwa ajili yake. Asubuhi anafanya saa 2, saa 4 yuko kwenye injili, saa 6 kwenye injili, saa 8 kwenye injili. Amesikia njaa, anaenda mahali pengine anahubiri, anangojea wapike pale kikiiva na yeye ale, alafu anatoka tena kuhubiri, anaenda anahubiri, anafika nyumba nyingine ya mwisho saa 12 kule, anangojea wapike na chai pale, apate na chai na nini. Hakuna shida. Unafanya kazi ya Mungu. Lakini pamoja na kuhubiri injili, tenga muda wa kuhubiri injili na tenga muda wa kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Paulo alihubiri injili, Lakini Paulo alikuwa mshonaji wa mahema. Au nafikiri mahema alikuwa anazungumzia ni ya kiroho, ya kimwili. Haya mahema kabisa wanaokwenda nayo mlimani, wale wanaokwenda kupanda milima. Mahema kabisa, haya mahema mnayoweka matenti kwenye sherehe na vitu vingine kama hivi. Paulo alikuwa mshonaji wa mahema, lakini alikuwa mhubiri wa Injili. Akifika kwenye kuhubiri Injili, anahubiri hata mpaka saa 8 usiku. Kesho yake anashona mahema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Twende Hesabu 16:28. Hesabu 16:28.
Hesabu
Hesabu sura 16 mstari wa 28.
mstari wa 28 anasema, Musa akasema, jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote, kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa ajili ya akili zangu mwenyewe.
Kwa kuwa mimi, angalia, anasema hapa alikuwa anazungumzia na watu ambao walikuwa wanaendesha uasi. Wale wakina Kora, wakina Dathani, wakina Abiramu, tuliwataja wakati uliopita kwamba watu waliposhikamana nao kukatokea matatizo, watu wakafa pamoja nao. Sasa Musa alipokuwa anataka kuamua jambo lile, anawaambia kwenye mstari wa 28, Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote, kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa akili zangu mwenyewe. Kuna kazi za kufanya kwa akili zako mwenyewe na kuna kazi ambazo si za kufanya kwa akili zako mwenyewe. Sasa najua changamoto kubwa inaweza kukupata sasa hivi kwamba akili ni nini? Akili huwa ni ule uwezo wa mtu kutambua mambo mema na mabaya. Ule uwezo wa mtu kutambua mambo mema na kutambua mabaya, hiyo ndiyo akili. Lakini pia akili huwa ndiyo ambayo inatumika kutekeleza maono na malengo ambayo anayo mtu katika jambo fulani. Unapokuwa na malengo, unapokuwa na maono, unapokuwa na mitazamo, unapokuwa na vitu ambavyo ni vya kufanya, sasa kile kinachokufanya ufuatilie, kile kinachofanya utekeleze yale, hiyo ndiyo akili. Lakini pia akili huwa ni ule uwezo wa kuelewa na kujifunza mambo bila kujali kwamba ni mabaya ama ni mema. Ule uwezo wa kuelewa na kujifunza mambo, hiyo ndiyo akili. Lakini pia akili ni ule uwezo wa kufikiri na kuamua mambo ambayo unataka yafanyike. Kwa hiyo alipokuwa anasema na tuwatendee kwa akili, alikuwa anazungumzia hilo. Unaona, kwa mfano pale bustanini unaambiwa nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote. Ile hali ya uwerevu ni akili. Kwa maneno mengine, nyoka alikuwa na akili kuliko wanyama wote ambao walikuwa pale bustanini. Unaona, kwa mfano katika Kutoka 35:35 anazungumzia watu ambao wanafanya kazi mbalimbali ambao Mungu aliwaweka. Kutoka 35:35. Kutoka 35
Kutoka 35
mstari wa 35.
mstari ule wa 35 anasema, amewajaza watu hao akili za moyoni
Amewajaza watu hao akili za moyoni
ili watumike katika kazi. Nitarudia. Amewajaza watu hawa akili za moyoni ili watumike katika kazi kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi ya werevu na ya mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri, na mwenye kufuma nguo, na hao wafanyao kazi yoyote, na wenye kuvumbua kazi za werevu.
kila aina. Asante. Mungu alikuwa anazungumza na Musa, lakini pia alikuwa anazungumza juu ya kazi mbalimbali ambazo Mungu anataka zifanyike. Kwa hiyo alipokuwa anazungumza Alikuwa amesema kwamba Mungu amewaita watu fulani. Ukizungumzia kwenye mstari wa 30 kwa mfano, kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila la Yuda, naye amemjaza Roho wa Mungu na hekima na akili. Akili inatumika pale, amewaita alafu ikawajaza akili wafanye kazi mbalimbali. Kwa hiyo kuna orodha ndefu ya kazi, alafu baadaye unakuta ule mstari wa 35, amewajaza watu hao akili za moyoni, ni akili za ndani za kujua mema na mabaya, ni akili za ndani za kujua jinsi ya kufanya kazi, ni akili za ndani. Sasa shetani anapodili na maisha ya watu, anawatenda kwa akili, anawatenda kwa akili, anawatenda kwa akili. Najaribu kufikiri jinsi gani nitalizungumzia mpaka ulielewe. Anawatenda, yani anawatenda kwa akili. Akili ambayo atakuchosha, akili ambayo atakukatisha tamaa, akili ambayo atakufanya usipate, akili ambayo anawatenda kwa akili. Anaposhughulika na mtu kwenye mambo ya ndoa, familia, uchumba, kazi, biashara, huduma, chochote, anawatenda kwa akili. Najua unatafuta nini cha kufanya, nitakupa. Anawatenda kwa akili. Shetani anawatenda kwa akili. Kwa mfano, anapojua kwamba mkiambatana katika ndoa mtafanya mambo makubwa, anawatenda kwa akili, msiambatane. Katika familia anawatenda kwa akili. Ni ajabu sana, ni kwa akili anawatenda. Anasema na tuwatendee kwa akili. Maana yake tusipotumia akili hatutawaweza, tusipotumia akili hatutafanikiwa. Tuwatendee kwa akili. Akili ni kama hila fulani hivi, kwa sababu ninatoka kwa yule mwovu. Anasema tuwatendee kwa akili, kwa sababu inatoka kwa maadui, ni kama hila, ni kama njama, ni kama mipango fulani. Na ndio maana pale unapoendelea baadaye katika maelezo yake, aliwaita wazalisha, aliwaita watu fulani, akawaambia sikilizeni, hawa watu wanapokuja kuzaa huko mahospitalini na mambo mengine, kabla wakizaa tu, mkiona mtoto ni wa kiume ueni, mkiona ni wa kike mwacheni. Unaona, anasema tuwatendee kwa akili. Ndiyo, wakati wanazaa, maana mama akiwa anajifungua, unafahamu, atakuwa katika hali ya uchungu, hataweza kuwa anaangalia mtoto na mambo mengine, atakuwa ile hali ya uchungu. Wengine wanajifungua hata kwa operesheni, wengine wanajifungua kwa hali fulani, hawajiwezi katika mazingira ya kawaida. Basi wakati hajiwezi, angalieni mtoto ni wa kiume, muweni, kama ni wa kike, mwacheni. Unaona, tuwatendee kwa sababu wa kiume watakuwa na nguvu, wataongezeka, watajiunga na majeshi, lakini wa kike wakiwepo, tutawaoa tu, hawa wana shida. Unaona, ni kwa akili. Aliweka mipango, kaweka wasimamizi, kaweka kwa akili. Lakini angalia, Mungu alifanya kitu kwa wale ambao ni wazalisha. Wana wa Israeli waliungana na wale wazalisha, waliambatana na watu sahihi. Nilikwambia wakati uliopita juu ya kuambatana na watu sahihi. Hawa watu sahihi hawakuwaua wale watoto, na walipokuwa hawakuwaua, kuna wakati Farao akasikia, na aliposikia alikuja akawaambia, kwa nini hamwaui? Kwa nini kuna hali inatokea? Wale wakamwambia, Bwana, hawa watu wa Israeli ni mahodari, ni mashujaa, ni watu wa ajabu. Wakiwa wanaletwa tu hospitalini, kabla hawajaingia leba, wameshajifungua na wameshapakata watoto wao. Bwana asifiwe sana. Sasa tuwatendee kwa akili. Nataka ulione hilo. Hila za shetani kwenye ndoa yako ni akili anatumia. Anasema tuwatendee kwa akili. Ndio maana hata mwanamke kwenye ndoa lazima uwe mwangalifu unapokaa na mume wako, ujue shetani anataka kukutendea hila kwa akili. Kuna kitu ambacho anatenda, yale majibu unatoa ya ovyo ovyo kwa mume wako, ujue shetani anatenda kwa akili. Unaona kama ni kawaida, lakini si kawaida. Aha, ni wewe ni mwanaume kwa mke wako, yale ambayo unafanya, ni shetani anakutenda kwa akili. Yaani akili ni kwa akili, si kwa nguvu, kwa akili kabisa. Anasema tuwatendee kwa akili. Sasa Nini cha kufanya? Nafikiri hapo ndipo ambapo labda ulikuwa unapahitaji zaidi. Ukigundua shetani anakutenda kwa akili, kwa akili, tuwatendee kwa akili, tuwatendee kwa akili. Naona shetani anatendaga kwa akili. Kwa akili. Umewekwa kwenye biashara ya mtu pale na mambo mengine unafanya kazi na vitu vingine kama hivyo, wakati unafanya shetani anafikiria ni mwingieje huyu. Anakutendea kwa akili kwamba wewe unaiba kidogo kidogo hapo, hatajua. Baada ya siku mbili tatu unagundulika, unafukuzwa kazi. Yaani tuwatendee kwa akili. Yaani hata wasione kama tunatenda, hata wasijue kama tunatenda. Hata wakitaka wakupe ile pombe unywe, hizi ambazo wanakuja kutoa mizimu huku, ni kwa akili. Nakwambia Biblia yenyewe imeandikwa kunywa wala usilewe. Kunywa lakini usilewe. Nakwambia mbona hata Timotheo aliambiwa anywe kidogo kwa ajili ya mambo ya tumbo lake yanavyomsumbua. Tuwatendee kwa akili. Yale usimpe jirani yako kileo, hawatakuonyesha hayo. Tuwatendee kwa akili. Sasa nini cha kufanya? Mwanzo 47:27. Maongezeko huwa ni Mungu anayatoa. Mwanzo 47:27. Na nguvu tunazohitaji huwa ni Mungu ambaye anatoa.
Mwanzo 47:27.
Mwanzo 47 mstari wa 27, sikiliza hayo maneno.
Israeli akakaa katika nchi ya Misri, katika nchi ya Gosheni, wakapata mali humo, wakaongezeka na kuzidi sana.
Angalia hayo maneno, Mwanzo 47:27 kwa wanaoandika. Biblia inasema wazi ya kwamba Israeli akakaa katika nchi ya Misri, ni nchi ya mataifa, ni nchi ambayo watu ambao hawajaokoka katikati yao. Akakaa katika nchi ya Misri, katika nchi ya Gosheni, wakapata mali humo, wakaongezeka na kuzidi sana. Kwa maneno mengine, maongezeko kwa watu waliookoka ni kitu cha lazima. Maongezeko ni kitu cha lazima. Maongezeko kwako pia ni kitu cha lazima. Na maongezeko haya ni katika kila eneo la maisha yako, ni kitu cha lazima. Na ni Mungu ambaye anatoa maongezeko haya. Ni Mungu ambaye anatoa nguvu hiyo ya kuongezeka. Natamani nisome maandiko lakini kwa ajili yako niyasome. Mwanzo 26:12. Ni Mungu ambaye anatoa maongezeko haya. Mwanzo 26:12 ni nyuma kidogo. Na anaweza kupa maongezeko mpaka adui zako wakashangaa.
Mwanzo 26:12
mpaka 17.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile.
Ndiyo.
Akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
Akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Hebu angalia, kama si Mungu ni nani huyu? Unaotesha punje moja ya mahindi unapata punje 100. Unaotesha mhindi mmoja unapata mahindi 100. Unaotesha mche mmoja inatokea miche 100. Angalia kipimo kimoja kwa 100. Isaka akapanda mbegu. Isaka ni kati ya watu ambao walibarikiwa, lakini alibarikiwa kupitia kilimo na mifugo, lakini kilimo kilikuwa kati ya vitu ambavyo vimembariki sana. Yakobo alibarikiwa, lakini alibarikiwa kwa mifugo zaidi. Lakini angalia Isaka hapa kwenye nchi ya ugeni.
Bwana akambariki, na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu.
Hao Wafilisti wakamhusudu. Yaani alibarikiwa mpaka kumhusudu ni ile hali ya kumwonea wivu. Yaani unabarikiwa mpaka adui zako wanakuonea wivu. Ni maombi yangu watu wa Betheli, mbarikiwe mpaka adui zenu waonee wivu. Mbarikiwe mpaka adui zenu waonee wivu kwa jina la Yesu Kristo. Mbarikiwe mpaka adui zenu waone wivu kwa jina la Yesu. Isaka alipanda mbegu tu, ni kilimo ambacho kilimbariki. Kilimo tu, kilimo tu.
Na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahim babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia, wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko.
Bwana asifiwe sana. Mungu ndiye ambaye analeta maongezeko. Mwangalie Isaka huyu ambaye tumezungumza, alipanda kipimo kimoja akavuna 100. Yaani kama alipanda gunia moja la mahindi, alivuna magunia 100. Kama alipanda gunia moja la maharage, alivuna magunia 100. Kama alipanda gunia moja la mpunga, alivuna magunia 100. Huyu ni Mungu tu ambaye anabariki mpaka wale watu wa nchi ya ugeni aliko wakamhusudu kwa sababu ya mali. Biblia inasema Isaka akabarikiwa, Isaka akastawi, Isaka akawa mtu ambaye si wakazi, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Kadri unavyobarikiwa ndivyo ukuu unavyoongezeka, ndivyo watu watakavyokuita mzee, ndivyo watu watakavyokuita baba. Utashangaa hata wazee wanakuja na kuambia shikamoo mzee, japokuwa wewe ni kijana. Unaambia mzee, wewe hutaki kuniamkia mimi bwana. Anasema hapana, hapana, inabidi upokee tu. Kwa nini? Kwa sababu akawa mtu mkuu sana. Alikuwa na mali, alikuwa na kondoo, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na watumwa wengi, watumwa wa kutosha, wengi kabisa, mpaka Wafilisti wakamhusudu. Biblia inasema na vile visima alivyochimba baba yake. Kuna visima baba yake alichimba. Kila nchi ambayo alikwenda alichimba visima vya maji. Wafilisti walikuwa wamevifukia, havipo tena. Kuna baraka ambazo zilikuwa wakati wa baba yake, wakati wa Isaka hazikuwepo tena, maana Wafilisti walikuwa wamevifukia. Maandiko yanasema Isaka akavifukua vile visima ili vitoe tena maji. Sikilizeni kanisa, yale mambo ambayo ilikuwa baba yako ayapate au aliyapata yakapotea na ni mema kwenye maisha, yarudi kwa jina la Yesu. Yarudi kwenu kwa jina la Yesu Kristo. Akavifukua vile visima tena, vitoe tena maji. Haijalishi ni wakati gani umepita, haijalishi ni muda gani umepita, Isaka alivichimba. Baba yangu amechimba hapa akapata maji, na mimi nachimba hapa nitapata maji kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana wa baba lazima mtende mema katika maisha yenu. Kwa nini? Kwa sababu mema mnayotenda yatakuja kulipa katika vizazi vijavyo, na hata pia kwa wajukuu wajao. Watakuja watasema, baba yangu alichimba maji hapa, babu yetu alichimba maji hapa, hii nyumba alijenga babu yangu, hii nyumba alijenga baba yangu. Fanyeni mema. Isaka hakuchimba visima vipya, alifukua vile ambavyo baba yake alikuwa amevichimba. Maji yakatoka tena, maji yakatoka tena. Baraka zilizofukiwa, baraka zilizopotea azirudi tena kwa jina la Yesu Kristo. Kila ambacho umepoteza, chochote kile kirudi tena kwa jina la Yesu Kristo. Yawezekana wazee wako walipoteza, yawezekana baba zako walipoteza, yawezekana ndugu zako walipoteza, vilifukiwa na Wafilisti, virudi kwako kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi baba yangu mimi alikufa akiwa ni masikini, ninajua kilichotokea. Wafilisti walifukia, akaishi katika maisha hayo, lakini mimi nachimba, nitapata maji, nitapata maji, nitapata maji, nitapata maji kwa jina la Yesu Kristo. Si kwamba kwa sababu baba yako alikufa kisima kikiwa kimefukiwa, lazima na wewe ukae hivyo ufe kisima kikiwa kimefukiwa. Hapana, wewe waweza kuchimba na kupata maji. Wewe waweza kuchimba na kupata maji. Haijalishi hayo magonjwa yameua familia yenu kwa muda gani, hayatakuua wewe. Wewe waweza kuchimba ukapata uzima. Wewe waweza kuchimba ukapata uzima kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana baba yako alikuwa na shamba moja, wewe waweza kuchimba ukapata matatu au manne ya mashamba. Haijalishi yeye alijenga nyumba ndogo ya majani, nyumba ndogo ya makuti, nyumba ndogo ya matope, wewe waweza kujenga nyumba 4 au 5. Chimba upate maji. Isaka alivifukua na maji yalipatikana. Haleluya. Visima Wafilisti walivyofukia vifukuliwe kabla mwaka huu haujaisha.
Kabla mwaka huu haujaisha, kabla mwaka huu haujaisha, kabla mwaka huu haujaisha, vifukuliwe kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi nini ambacho kimefukiwa, haijalishi ni mali ambayo hujaipata, haijalishi ni kazi ambayo hujaipata, visima hivyo vifukuliwe. Angalia maneno ambayo Abimeleki alimwambia Isaka kwenye mstari wa 16. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Haleluya! Maongezeko yalikuwepo kwa Isaka, lakini alikuwa na nguvu mpaka Abimeleki aligundua. Maongezeko ni muhimu kwa kila mmoja, lakini pia nguvu ni muhimu. Sasa nini cha kufanya kwa haraka? Wale ambao wanaandika, kwanza omba Mungu akupe kutenda katika jambo. Mungu akupe, omba Mungu akupe maongezeko na nguvu kama jinsi ambavyo tumesema. Hili ni jambo la kwanza. Omba Mungu akupe maongezeko na nguvu katika maisha yako. Nguvu si za kimwili, si za kupigana kama kina Tyson. Maongezeko na nguvu. Utakapoongezeka kiafya, kihali, kiuchumi, utakuwa na nguvu hata kwenye familia. Utakuwa na nguvu. Wanasema hilo jambo tusijadili kwanza mpaka aje fulani. Utakuwa na nguvu. Hili jambo la kwanza. La pili, kataa kila aina ya kizuizi kinachozuia maisha yako yasiongezeke, kinachozuia nguvu kwenye maisha yako. Kuna vizuizi, hivyo vikatae, hivyo vibomoe, hivyo vipige, hivyo viharibu, kila kizuizi. Hili ni jambo la pili. Lakini kuna jambo la tatu. Baraka zinapokuja, omba ulinzi. Baraka zinapokuja, omba ulinzi. Mafanikio yanapokuja, omba ulinzi. Sikiliza kwa wanaoandika, andikeni hilo andiko, Yohana 12 mstari wa 9 mpaka wa 11. Yohana 12 mstari wa 9 mpaka wa 11. Ni kweli Lazaro alifufuliwa na Yesu, lakini baada ya kufufuliwa watu wengi walimwamini Yesu Kristo, na watu wengi wakaenda kwenye ile imani, na watu wengi wakaanza kumfuata Yesu. Wale Mafarisayo wakaweka mikakati, wakasema nini ambacho tunafanya? Huyu mtu anaongeza watu na wafuasi, tumtafuteni Yesu tumuue, lakini pia tumtafuteni na Lazaro tumuue pia, kwa sababu Lazaro ni ule muujiza unaopeleka watu kwa Yesu. Ule muujiza uliopata, shetani atatafuta kuua tena, atatafuta kuua tena. Kwa hiyo omba ulinzi juu ya hilo. Lakini jambo la mwisho ambalo ni jambo la nne, ishi maisha ya maongezeko, ishi maisha ya nguvu. Kuishi maisha ya maongezeko ni nini? Kuishi maisha ya nguvu ni nini? Usiishi kinyonge, mtu uliokoka. Usiishi kinyonge na kujisikia kama huwezi, na kujisikia wewe si kitu. Mtu akikuona anaweza, mimi si kitu, mimi siwezi, mimi sijui nini. Hapana, ishi kama mtu aliyeongezeka, ishi kama mtu mwenye nguvu. Isaka aliishi hivyo mpaka Abimeleki na watu wake walijua. Mtu akikwambia naona unaringa sana siku hizi, mwambie ni kweli, naringa kwa sababu ya Yesu Kristo niliye naye. Mwambie akisema naona una amani ya kutosha, mwambie nina amani ya kutosha kwa sababu ya Bwana niliye naye. Ishi maisha ya ushindi, ishi maisha, usiishi yale ya watu wengine. Wanapolalamikia hali ya uchumi na unalalamika, wanapolalamikia zile shida na unalalamika. Hapana, wanaoishi maisha ya ushindi hawaishi hivyo. Mimi huwa sipendi sana kuangalia ngumi na zile wrestling. Huwa sipendi sana boxing na wrestling, sipendi sana kuangalia, sipendi sana. Lakini mara chache ikitokea nimefungua tu hivi nikakutana nao, naweza nikaangalia. Wale watu huwa ni waajabu sana. Wanapopanda jukwani, kwanza wameshapimwa vipimo, wako sawa kiafya, lakini kilo zile ziko sawa na kila kitu. Anapopanda jukwani pale, yule wa kwanza akipanda, anarukaruka jukwaa zima kwanza kuliangalia likoje. Alafu anasema, sikilizeni wote mliokuja hapa, mimi mnayeniona hapa ndiye mpiganaji, nina medali 15, nimeshinda ushindi mara 8. Huyu ndugu ambaye nimepewa kitu ninachokiona leo hapa atapoteza meno yake yote. Na ninachowaomba waandaaji, kama hamjaita ambulance, iteni ambulance pale nje, maana siku ya leo ninakwenda kumtengeneza kitu ambacho si cha kawaida. Wanajisifia, yani ukiwasikiliza anaweza kapigwa hata raundi ya kwanza, kama ziko 4 ama 5, anaweza kapigwa hata raundi ya kwanza. Lakini sio kwamba atasema jamani, nimepanda hapa, mnavyoniona mimi.
Mimi ndio mara yangu ya kwanza naanza kujifunza ngumi. Sasa naomba tu mkiona nimezidiwa muingilie, nisije nikafia hapa. Wanasemaga hivyo? Hapana, akipanda pale anafanya namna hii, alafu anaruka namna hii, anaweka hii, anaenda kila upande kwenye kona, kila kona namna hii. Alafu jamaa akiingia pale nani anamsogelea namna hii, anamwekea kifua namna hii. Akimwekea kifua anapiga namna hii. Anamwambia wewe umeshawahi kupigwa mpaka ukazimia? Hata kama raundi ziko 10, atapigwa raundi ya pili tu. Lakini hawi mnyonge. Usiwe mnyonge kwa jina la Yesu Kristo. Tembea kwenye maisha ya washindi. Tembea kwenye maisha ya washindi. Bwana asifiwe sana. Unajua mimi natumia gari ya shirika hiyo hapo. Hiyo gari naitumia. Siku moja nikawa naendesha, mara nikakutana na askari mmoja, kaisimamisha. Kuisimamisha, sasa habari, nikamwambia nzuri tu, alivyoniona tu, wewe ni mtumishi nini? Nikamwambia mimi ni mtumishi. Sasa hii gari ni kanisa wamekununulia? Nikamwambia ni kanisa eh. Sasa ni kanisa gani hilo? Nikamwambia kanisa moja linaitwa Betheli, liko hapo Moshi Uru Seminari. Bwana asifiwe sana. Pamoja na kwamba najua hujatoa hata shilingi, lakini sasa kusema hapana, pale seminari huwa wananitesa sana na kufaga na njaa. Naishi maisha ya washindi. Haleluya. Siku nyingine akanisimamisha askari mwingine, aliponisimamisha akaniambia naona hii gari ni mpya kabisa. Nikamwambia ni mpya kabisa. Bwana asifiwe sana. Akaniambia milioni 100 na kitu na hapa zimekwenda. Nikamwambia kabisa, karibu 200 zinakaribia. Bwana asifiwe sana. Akaniambia hongera, uniombee na mimi nipate ni gari gani ile sema? Tulikuwa na mama. Uniombee na mimi nipate angalau Kaspasio. Askari trafiki, nipate angalau Kaspasio. Shadi Kaspasio kametajwa kule. Kalitajwa na nikamwambia utapata kwa sababu nchi iko vizuri na mama yuko vizuri. Bwana asifiwe sana. Akasema amina. Nikawasha gari nikaondoka. Bwana asifiwe sana. Ishi maisha ya washindi. Ya, usitembee tu umeinama hivi. Watu wakamwambia vipi? Unasema mwaka huu umeniendea vibaya. Huu mwaka huu, yani naomba tu nisije nikafa kabla hujaisha. Hamna. Tembea kifua mbele. Wakwambia unalinga nini? Inaonyesha una hela nyingi. Mwambie ninazo. Wakwambia utatukopesha, mwambie hapana, nina mipangilio ya kutosha na kazi nyingi, ada za shule, kujenga nyumba, kufanya hivi. Bwana asifiwe sana. Ishi maisha ya washindi kwa jina la Yesu Kristo. Hebu simama kwa miguu yako mchana wa leo. Simama kwa miguu yako katika mchana wa leo. Ishi maisha ya washindi. Ishi maisha ya washindi. Nataka tuombe. Nimekwambia hizo mambo manne. Kwanza unaomba. Unaomba nini? Maongezeko na nguvu. Hilo ni jambo la kwanza kabisa la kuombea. Jambo la pili, unakataa vizuizi vinavyozuia ili usiongezeke na ili usizae. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, unaomba ulinzi juu ya zile baraka zako, juu ya yale mafanikio, juu ya yale maongezeko, juu ya ile nguvu. Unaomba ulinzi, ni kitu ambacho ni muhimu. Adui anatamani ukose, adui anatamani akumalize, adui anatamani hizo nguvu ziishe, adui anatamani usifanikiwe, adui anatamani. Kwa hiyo unaomba ulinzi. Alafu jambo la tatu, unaishi maisha ya washindi. Ishi maisha ya washindi. Ni maisha ya kipekee sana. Usiende huku kila mahali kwenye ofisi mnyonge na mambo mengine. Ishi maisha ya washindi. Bwana asifiwe sana. Ishi maisha ya washindi. Hebu sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, mchana wa leo ninaomba maongezeko kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Maongezeko kwenye uchumi, maongezeko kwenye fedha, maongezeko kwenye mali, maongezeko kwenye vipawa, maongezeko kwenye karama, maongezeko kwenye huduma, Kwa jina la Yesu ninaomba maongezeko kwenye familia.
Kwa jina la Yesu. Ninaomba maongezeko kwenye familia.
Kwa jina la Yesu ninaomba maongezeko kwenye maisha.
Kwa jina la Yesu. Ninaomba maongezeko kwenye maisha.
Kwa jina la Yesu ninaomba maongezeko ya mshahara.
Kwa jina la Yesu. Ninaomba maongezeko ya mshahara.
Ninaomba maongezeko ya kihuduma.
Ninaomba maongezeko ya kihuduma.
Ninaomba maongezeko ya nafasi kwenye kazi yangu.
Ninaomba maongezeko ya nafasi kwenye kazi yangu.
Kwa jina la Yesu, kila roho inayozuia maongezeko naikataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kila roho inayozuia maongezeko naikataa kwa jina la Yesu.
Roho zote za wachawi zinazozuia maongezeko kwenye maisha yangu nazikataa, nazikataa, nazikataa kwa jina la Yesu.
Roho zote za wachawi zinazozuia maongezeko kwenye maisha yangu nazikataa, nazikataa, nazikataa kwa jina la Yesu.
Ninaomba kila roho inayozuia maongezeko ianguke, ianguke, ianguke kwa jina la Yesu.
Ninaomba kila roho inayozuia maongezeko ianguke, ianguke, ianguke kwa jina la Yesu Kristo.
Hebu omba sasa.
Yes, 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 endelea kuomba, endelea kuomba. Ile roho ambayo inazuia maongezeko iangushe chini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu, endelea kuomba mtu wa Mungu. Kataa ile roho ambayo inazuia maongezeko, ile roho ambayo inazuia usipande cheo, ambayo inazuia usiongeze mshahara, ile roho ambayo inazuia ile biashara yako isiweze kukua. Kataa, kataa, kataa sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Napingana na roho zote zinazozuia maongezeko kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, zinazozuia maongezeko kwenye huduma yangu, zinazozuia maongezeko kwenye familia yangu, na nazo sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sijamuona mtu ambaye anakasirika, mtu ambaye anataka kuongezeka. Sijamuona mtu ambaye anataka kuongezeka, yule ambaye anachukia kuzuiliwa na maongezeko katika mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu nakataa hilo linazuia ili lisiongezeke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na wapige Wafilisti wote ambao wanafikia vile visima, ambao wanazuia maongezeko. Nakataa wasimamizi wote katika ulimwengu wa roho ambao wananisimamia ili lisiongezeke. Wasimamizi wote, wale wasimamizi ambao wanakusimamia ili usiongezeke, wapigwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wapigwe sasa hao wasimamizi, wapigwe, pingana nao sasa kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, kila msimamizi ulimwengu wa roho anayenizuia napingana naye sasa. Wasimamizi wote wa majini, wasimamizi wote wa kichawi wanaozuia maongezeko yangu na wapiga kwa jina la Yesu Kristo. Napiga kazi zao na kila mbinu wanayotumia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hawatanikamata, hawataniweza, hawatanisimamia. Ninajiondoa kwenye mikono yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Najitoa kwenye mikono yao, hawatanisimamia. Sitasimamiwa na majini wala mapepo katika jina la Yesu Kristo.
Omba, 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 omba.
Hawatasimamia uchumi wangu katika jina la Yesu Kristo.
Omba maongezeko.
Yes, yes, yes.
Omba maongezeko.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Omba maongezeko.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Omba maongezeko.
Kwa jina la Yesu.
Omba maongezeko.
Kwa jina la Yesu.
Omba maongezeko. Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Yes, yes. Bwana ukatuongeze tena. Endelea kuomba, tuomba maongezeko. Maongezeko kwenye kila eneo la maisha yako. Maongezeko yawepo sawa sawa na neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama jinsi ambavyo Bwana alimuongeza Isaka, ikawe hivyo kwetu tena leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukatuongeze tena, Bwana ukatuongeze tena, Bwana ukalete maongezeko kwenye kila eneo la maisha yetu. Bwana ukatuongeze tena katika jina la Yesu Kristo. Sisi na watoto wetu ukawaongeze tena Bwana, ukatuongeze tena katika jina la Yesu Kristo. Ukaongeze viwango vyetu vya kujua wewe, ukaongeze viwango vyetu vya kiuchumi, ukaongeze Bwana katika jina la Yesu Kristo, ukatuongeze tena katika maisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukatuongeze tena katika jina la Yesu.
Hebu sema tena, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Mchana wa leo ninaomba ulinzi kwenye maisha yangu, ulinzi kwenye maongezeko.
Mchana wa leo ninaomba ulinzi kwenye maisha yangu, ulinzi kwenye maongezeko kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kila maongezeko yatakayotokea kuanzia sasa kwenye maisha yangu, ninaomba ulinzi kwa jina la Yesu.
Kila maongezeko yatakayotokea kuanzia sasa kwenye maisha yangu, ninaomba ulinzi kwa jina la Yesu.
Akili zozote, akili zozote za shetani ili kuharibu maongezeko, ili kuharibu nguvu niliyo nayo, hiyo akili ninaikataa kwa jina la Kwa jina la Yesu.
Akili zozote, akili zozote za shetani ili kuharibu maongezeko, ili kuharibu nguvu niliyo nayo, hiyo akili naikataa kwa Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Akili za kipepo, akili za kiganga, akili za majini, ninazikataa kwa jina la Yesu.
Akili za kipepo, akili za kiganga, akili za majini, nazikataa kwa jina la Yesu.
Kila akili ya yule mwovu shetani juu ya maongezeko kwenye maisha yangu, ninaikataa kwa jina la Yesu.
Kila akili ya yule mwovu shetani juu ya maongezeko kwenye maisha yangu, naikataa kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa maongezeko yatakuwepo kwenye maisha yangu, maongezeko yatakuwepo kwenye kazi yangu, kwenye biashara, kwenye kilimo, kwenye huduma, kwenye kanisa, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa maongezeko yatakuwepo kwenye maisha yangu, maongezeko yatakuwepo kwenye kazi yangu, kwenye biashara, kwenye kilimo, kwenye huduma, kwenye kanisa, kwa jina la Yesu.
Maongezeko yatakuwepo katika jina la Yesu.
Maongezeko yatakuwepo katika jina la Yesu.
Mshike tena mtu mmoja mkono hivi kama mwanzo. Kuwe na mtu kwa kulia kwako ama kushoto kwako, mmoja tu. Nataka umwombee, na maombi yako ni muhimu sana mchana wa leo, kwa sababu yanatupa nguvu hata ya kutokuita watu wote kwa ajili ya maombi, kwa sababu wewe upo unamwombea. Umwombee kwa kumaanisha. Shetani akiwa anamtumia Farao huyu asimjua Yusufu, anasema tuwatendee kwa akili. Nataka uharibu hizo akili za shetani anazotenda kwa chochote kile kwenye maisha ya huyo mtu. Lakini umwombee maongezeko, ila umwombee ulinzi. Maongezeko ni mazuri, lakini yanahitaji kulindwa. Umwombee ulinzi mchana wa leo. Na kuanzia sasa umwambie Bwana, huyu mtu ataishi maisha ya washindi. Ataishi maisha ya washindi. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Ninaomba juu ya maongezeko kwa mtu huyu kwa jina la Yesu. Ninaomba juu ya maongezeko ya kiuchumi, ya kiroho, ya kimwili kwa jina la Yesu. Juu yake yawepo maongezeko katika nyumba, katika huduma, katika familia, maongezeko ya kiroho pia kwa jina la Yesu. Ninaomba maongezeko juu ya maisha yake kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa aongezeke na kuzidi kama jinsi Isaka alivyoongezeka, kama jinsi Isaka alivyostawi, kama jinsi Isaka alivyokuwa na nguvu. Mchana wa leo mtu huyu akaongezeke, mtu huyu akastawi, mtu huyu akawe na nguvu kwa jina la Yesu. Ninaomba juu yake, ninaomba juu yake akaongezeke. Hebu omba juu ya mtu huyo. Omba, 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 omba. Inua kinywa, omba, omba, omba. Nasema omba, maana hatutamwombea tena mchana wa leo, kwa sababu wewe upo na unamwombea. Wewe unasema neno juu yake. Omba kwa kumaanisha. Hata kama unajisikia kusema kwa lugha mpya, sema tu kwa ajili yake. Hata kama unajisikia kukemea chochote, kemea tu kwa ajili yake. Hata kama unajisikia maneno ya kumbariki, mbariki tu mchana wa leo. Nasema omba kwa ajili yake. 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 Inua kinywa chako wewe, inua kinywa chako, usinyamaze. Wewe haijalishi kama ni kijana au ni mzee, inua kinywa chako, wala haijalishi kama wewe ni mtoto, inua kinywa chako, wala haijalishi wewe ni mwanaume au ni mwanamke, inua kinywa chako. Nasema omba, omba tena kwa ajili yake. Omba, omba, omba. Sema neno mchana wa leo. Nasema sema neno, nasema sema neno, sema neno juu ya maongezeko yakatokee, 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 yakatokee kwa jina la Yesu.
Yawepo maongezeko, tuone maongezeko, tuone maongezeko, tuone maongezeko kwa jina la Yesu. Hizo akili za shetani za kumzuia, hizo akili za shetani za kumtendea, twazikataa. Tuone maongezeko. Omba ulinzi juu ya maisha yake, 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 omba ulinzi juu ya maongezeko, omba ulinzi juu yake, omba ulinzi juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Yapasetapo raposetapa rantaraboseka yashantarabo yaposatapa rantaraboseka shantarabo. Yuko mtu anapata upenyo mchana wa leo. Na mwana mtu anapata upenyo mchana wa leo. Maombi yako yanamtoa mtu mahali, maombi yako yanamtoa mtu mahali, maombi yako yanamtoa mtu mahali. Kuna mtu anatoka, kuna mtu anavuka, kuna mtu anakwenda mahali, kuna mtu anakwenda, kuna mtu anakwenda mahali, kuna mtu anakwenda mahali, kuna mtu anakwenda mahali, kuna mtu anakwenda mahali, kuna mtu anakwenda mahali. Maana wewe unaomba, kuna mtu anakwenda mahali, kuna mtu anatoka mchana wa leo, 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 kuna mtu anatoka mchana wa leo.
Hallelujah. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen. Maana yake na iwe hivyo, sema kwa nguvu. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen. Amina kubwa, sema. Amen, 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 amen. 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 Amen. Hebu sikiliza. Unaposema amen, unatia muhuri yale uliyomwomba Bwana katika siku ya leo, kwamba yamekuwa katika jina la Yesu. Nataka uimbe wimbo huu kwa ushindi, useme amina, mbingu zisikie kwamba Bwana, nimeatia muhuri maneno haya, nimetia muhuri ujumbe huu, nimetia muhuri maneno yao kwamba mimi ni mshindi, nawe utakuwa miongoni mwa washindi. Hebu tuimbe, kila mtu afungue kinywa chake atamke amina. Haleluya.
Amen, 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 amen. Amen. Amen, amen.
Amen, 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 amen.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amen.
Amen, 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 amen. Amen.
Amen, amen.
Amen, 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 amen.
Kushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Nasema asante kwa sababu ya ujumbe, kwa neno lako ambalo umesema nasi. Na kutukuza kwa sababu wewe umeweka uwezo na nguvu katika maisha yetu siku ya leo. Asante Bwana kwa sababu tutatembea tukiwa washindi katika mambo yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini zaidi niseme nini Mwokozi wangu? Tunapofikia mwisho ya ibada ya siku ya leo, tunaomba ulinzi wako ukapate kuwa juu yetu, tukalindwe nawe kwa njia ya imani kama neno lako lisemavyo. Ninatangaza juma jema, juma lililojaa baraka na ushindi likapate kudhihirika kwa kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Yoyote aliyoko chini ya dari hili anayesikia sauti hii, e Bwana ukambariki, ukamtendee mema, ukamfadhili yeye na uzao wake katika jina la Yesu. Mkumbuke Bwana katika maombi yake, mkumbuke Bwana katika kila anachokihitaji kwako. Mungu wa mbinguni ukatende kwa namna ya kipekee. Na kushukuru Bwana kwa maana hautawapungukia katika mambo yote. Ninaweka mikononi mwako katika wakati huu neema yako ipitayo akili na fahamu, neema yako ambayo ni mwalimu anayetufundisha, neema yako ambayo ni nguvu inayotusaidia ikapate kuwa pamoja na kila mmoja katika jina la Yesu. Nimeomba na kushukuru. Wote tuseme amina, alafu mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Piga makofi mengi sana sana sana.